Lina athari kubwa sana ya kisaikolojia, na ndio tunasema sisi Waislamu tunapinga kabisa tabia ya kukusanya watoto kwenye nyumba ya mayatima. Watoto 50, 80 wanaishi nyumba ya mayatima. Wale watoto pale wanahisi sisi ni watu maalumu, hatuna wazazi, tuko tofauti na wengine, na tunaishi kwa ihsani za watu wanaokuja kututembelea. Na kwa bahati mbaya wale wanaokuja kuwatembelea mara nyingi wakishatoa kitu wanataka na picha ipigwe. Sio picha tu zipigwe na mtoto aseme tunashukuru sana baba fulani kutuletea juisi na kutuletea sabuni. Si ndio hivyo tunavyoona kwenye mitandao, sio? Na lazima ipostiwe kwa sababu ndio maana imerekodiwa. Hawa watoto wanakulia katika hali ya unyonge, kuhisi sisi tuko katika kambi maalumu ya watu wasiokuwa na familia, wakati ambapo Mtume anatufundisha kwamba mayatima wachukuliwe waishi katika nyumba zetu.